Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo, Umoja wa Mataifa, kina baba tusikimbie familia zetu endapo mtoto mwenye ulemavu wa ngozi anapozaliwa. Serikali ya Kenya inachukua hatua ya kuwalinda na kutetea haki za watu wenye ulemavu. Na katika mashinani leo tunakutana na David Sankok, mbunge mteule kutoka Kenya anayeishi na ulemavu. Baki nami. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia channel yetu UNNews Kiswahili hapa makao makuu jijini New York. Mimi ni Patrick Newman nikikusalimu leo tarehe 13 Juni mwaka 2018 na tuanze habari zetu. Leo ni siku ya kimataifa ya kuelimisha jamii kuhusu watu wenye ulemavu wa ngozi. Umoja wa Mataifa unapigia chepuo zaidi harakati za kulinda kundi hilo ili liweze kuishi kwa amani bila uoga. Wakati huo harakati zikiendelea, raia wa Ghana mwenye ulemavu wa ngozi anasimulia safari yake ya kuishi na tatizo hilo hadi sasa ambapo amefikia hatua ya kusonga mbele na maisha yake. Assumpta Massoi na taarifa kamili.
Raia huyo wa Ghana si mwingine bali Maunyo Yako Dagba, ambaye anasema ilikuwa vigumu sana kwa wazazi wao kukuza watoto watatu wenye ulemavu wa ngozi. Maunyo, ambaye hivi sasa ni makamu wa rais wa shirikisho la vyama vya walemavu nchini humo, amesema
It was a challenge. The staring and the cheering at you.
Ilikuwa changamoto kubwa vile wanakutazama na kukuimbia.
You know, sometimes kids can be a little cruel.
Unajua, wakati mwingine watoto wanaweza kuwa na ukatili.
You are passing and they are singing songs of Free Jatopa, someone strange in their midst.
Unapita na wanaimba nyimbo kwamba wewe ni wa ajabu mbele yao. Basi unajisikia vibaya kwamba yani mimi si binadamu.
And you feel so bad. You feel like, am I not human enough?
hata hivyo, akifika nyumbani,
My mom will say, no, don't mind them.
Mama yangu atasema usiwajali.
You are just normal as anybody except your skin color is different.
Wewe uko sawa na wengine na unafanya vizuri shuleni kuliko wengine.
You are doing better than them in school.
Kwa hiyo alikuwa anasema hivyo ili kukutia moyo uendelee kujikita shuleni.
So she will be saying all those things to encourage you so that you don't, you just remain focused in school.
Maunyo, ambaye jina lake linamaanisha Mungu ni mwema, akawa na ujumbe kwa wazazi, hususan akina baba wanaokimbia familia zao pindi mtoto mwenye ulemavu anapozaliwa.
Please, we all have potentials.
Tafadhali, sote tuna uwezo. Tafadhali salia nyumbani na hakikisha unampa mtoto msaada wowote, hata kitu kidogo, ili ajihisi wa kawaida, na pindi atakapokuwa mkubwa atakabiliana na changamoto zote.
Please stay in there. Make sure you give that child every support, every little thing that you can do, that that child feels normal as much as possible. And once they grow up, they'll overcome all these challenges.
Wakati mkutano wa kimataifa watu wenye ulemavu ukiendelea kwenye makao makuu jijini New York, Marekani, Kenya inaendelea kuchukua hatua wajumuisha kundi hilo kwenye nyanja mbalimbali ili waweze kukabiliana na changamoto. Grace Kaneiya na taarifa kamili.
Kauli hiyo ya Kenya imetolewa na Josephta Oyeza Mukobe, katibu mkuu wa Wizara ya Michezo na Urithi wa Kitaifa, alipohojiwa na idhaa hii kandoni mwa mkutano huo. Bi Mukobe, ambaye naye pia na ulemavu wa viungo, amezungumzia kwanza changamoto za watu wenye ulemavu nchini mwake.
Changamoto zinaanzia kwa familia. Unapozaliwa mlemavu, familia wanakutenga, wanakubagua, wanaona hata huyu hatuwezi kutumia rasilimali ya familia kumpeleka shule ama kumpatia mahitaji yale yengine. Wanaona huyu ni waste of time, mnamaliza wakati na huyu, hakuna pahali yeye ataenda. Vile unajua familia zetu za Kiafrika, msichana anatakikana akue kama ni kusoma, lakini mwisho wake afanya nini? Aoleke, aletee baba yake mali. Lakini kama uko mlemavu, chances zako za kupata bwana ambaye ataleta mahari ni kidogo.
Hata hivyo, pamoja na changamoto hizo, Bi Mukobe amesema kuna mikakati ya serikali ya kukabiliana nazo.
Serikali ya Kenya tangu independence ilianza sana kushughulika na watu walemavu. Sheria nyingi ambao zimetengenezwa na serikali ya Kenya, legislation, acts of parliament, kusaidia walemavu ili walemavu wapate matibabu ili wajiendeleze kama watu wengine. Unajua elimu ya walemavu iko na changamoto, si kama wale wengine, na hata employment ya walemavu pia ni changamoto kulingana na utamaduni wa wengi wa Wakenya. Employers wanaonelea kuajiri mlemavu hatafanya kazi vizuri.
Na punde ni mashinani. Leo tunakutana na David Sankok, mbunge mteule kutoka Kenya anayeishi na ulemavu. Usibanduke.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya.
ikikuletea taarifa kwa maandishi, Sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka makao makuu jijini New York. Mimi ni Patrick Newman, tunasonga mbele. Utafiti kutoka ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kudhibiti madawa ya kulevya na uhalifu UNODC imebaini kuwa zaidi ya wahamiaji milioni 2.5 walisafirishwa kimagendo mwaka 2016. Taarifa zaidi na Flora Nducha.
Biashara hiyo haramu iliwaingizia wasafirishaji hao kipato cha dola bilioni 7, kiwango ambacho kilitumiwa na Marekani au nchi za Ulaya kwa ajili ya usaidizi wa kibinadamu mwaka 2016. Watoto wanaosafiri peke yao au waliotenganishwa na wazazi wao walikuwa ni miongoni mwa wahamiaji waliolaghaiwa na kusafirishwa au kukumbwa na ukatili, ikielezwa kuwa katika kipindi hicho watoto 34,000 wa aina hiyo waliwasili Ugiriki, Italia, Bulgaria na Hispania. Utafiti umetaja njia kuu 30 ikiwemo bahari ya Mediterania ambazo hutumiwa kusafirisha wahamiaji kimagendo na kubaini kuwa mahitaji ya safari za aina hiyo ni makubwa kwa wakimbizi ambao kutokana na shida wanahitaji kutumia wasafirishaji wa kimagendo ili kukimbia makwao. Jean-Luc Lemieux ambaye ni mkurugenzi wa sera na masuala ya kisiasa wa UNODC amesema uhalifu huo unafanywa kwenye mgongo wa watu ambao hawawezi kujitetea kwa lolote. Hivyo kunahitajika mikakati ya kikanda na kimataifa ili kukabiliana na magenge ya wahalifu hao kwa kuwafikisha katika vyombo vya sheria. Kwa mujibu wa takwimu za shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji, maelfu ya wahamiaji hufariki dunia katika harakati hizo za kusafirisha kimagendo. Wengi wao hufa kwa kuzama baharini, huku wengine wakipoteza maisha kwenye ajali au mazingira magumu ya hali ya hewa. Usafirishaji wa wahamiaji kimagendo huhusisha mifumo ya hali ya juu ikiwemo ndoa za kupanga, ajira na nyaraka bandia au kuwapa rushwa maafisa waandamizi. UNODC inasema kuchagiza uelewa kwenye jamii ambako wahamiaji hao wanatoka, hususan kwenye kambi za wakimbizi, kuhusu hatari zinazohusiana na mwenendo huo wa usafirishaji binadamu kimagendo kutaweza kusaidia kupunguza mahitaji ya huduma hizo.
Na sasa ni mashinani ambapo tunakutana na David Sankok, mbunge mteule kutoka Kenya anayeishi na ulemavu. Karibu.
Mwaka uliopita nilikuja hapa UnitedNations kama mwenyekiti wa baraza la walemavu katika nchi ya Kenya ili kuhudhuria kongamano hii, na tulisoma mambo mingi na tulianza kuweza kutimiza katika nchi ya Kenya. Lakini mwaka huu nimekuja nikiwa nimekuwa mbunge mteule katika parliament ya Kenya, na nahakikisha ya kwamba ile sheria ambao tulikuwa tunatumia tumeweza kuingiza katika bunge ili tuweze kuweka kama sheria ili tuweze kusaidia watu walemavu. Nimesoma ya kwamba kuna watu wa psychosocial disability ambao labda kama nchi ya Kenya hatujawaelewa vizuri, lakini sasa ndaenda kuhakikisha kwamba iko katika bunge letu ili tuweze kuwawekea sheria ambao pia inalinda haki yao, ili tusikuwe na wale ambao wanatengwa ndani yetu sisi walemavu, kwa sababu sisi wote sio hatuna ulemavu moja. Kuna wengine wako na ulemavu tofauti tofauti, na kuna yale ambao nchi ya Kenya hatujaelewa sana.
Naam, kwa maoni hayo ndivyo nahitimisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu jijini New York. Tukutane tena hapo kesho kwa habari zingine, na pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali. Pia unaweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu UNNews Kiswahili. Mimi ni Patrick Newman kutoka hapa New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.